Maandalizi ya mkutano wa nchi za Afrika unaohusu nishati yamekamilika kwa asilimia 95, huku maboresho mengine yakiendelea kabla mkutano huo utakaoanza Januari 27 ya mwaka huu. Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amebainisha hayo leo alipofanya ziara ya kukagua maandalizi ya mkutano huo katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkutano huo utakaowakutanisha wakuu wa nchi za Afrika utajadili masuala mbalimbali yanayohusu nishati, huku Tanzania ikitarajiwa kunadi fursa zake za uwekezaji na namna ilivyopiga hatua katika sekta hiyo. Cosmas TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Tunapaswa kufanya. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunapoleta wageni ndani ya nchi yetu, cha kwanza tulisema lazima tuwape assurance ya afya zao, na kwa mantikio, kwa kushirikiana na uongozi wa hospitali zetu kubwa za mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana JKCI, Ocean Road, Muhimbili, Moi, tayari tumekwisha waambia wataandaa clip ndogo ambayo itanadi na kutangaza zile services zote ambazo zinapatikana katika hospitali hizo, ili wale wakubwa na marais, kwa maana heads of government and heads of states, wanapokuja katika taifa letu, basi wawe na assurance kwamba sehemu ya tiba in case of anything kwao ni salama. Lakini jambo la pili tumesema ni lazima tuandae pia eneo maalum la wao kufanyia mazoezi pale ambapo watakuwa wameshamaliza mikutano, na tayari Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu tumeteua barabara hii inayokwenda Ikulu kwenda Aga Khan na kutoka Aga Khan kuelekea mpaka Masaki, kwa maana Trade Drive. Hiyo zote hizi barabara, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tayari tumekwishaanza kuzifunga taa, na ukienda pale Aga Khan utakuta tayari tumekwishaanza kuboresha lile eneo ili tuweke garden nzuri, tuweke wale simba wakavu kama sehemu mojawapo ya kivutio kikubwa kinacho beautify mji, lakini kinachovutia zaidi pia wenzetu waweze kuiona Tanzania na Dar es Salaam ni mkoa ambao ni mzuri zaidi. Lakini jambo la tatu tumesema ni vizuri tunapotangaza fursa za ugeni huu, wenyeji tuwe na maonesho ya kibiashara, na ambayo tumekubaliana baadhi ya njia zitafungwa, na maonesho haya yatakuwa ni maonesho ya kibiashara kwa biashara kadhaa, ikiwa ni pamoja pia na kunadi mambo ya kitalii katika mkoa wetu. Na katika utalii tumesema ni vizuri tukafanya utalii huu wa medical tourism ambao upo, lakini mbili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kufanya utalii siasa ambao huu bado haujazoeleka katika mataifa mengi, kwa maana ya political tourism. Tanzania ni nchi yenye amani na ambayo amani yake kimekuwa ni kivutio kwa mataifa mengi, lakini Tanzania ni nchi iliyoshiriki katika ukombozi wa mataifa mengi ya kusini mwa Afrika na hata baadhi pia mataifa mengine. Kwa hiyo watu wengi pia wangeweza kufika Tanzania na kuweza kuipata hii historia, na tumeshajipanga pia na wenzetu wataalamu wa historia, wataalamu wa anthropology, wataalamu wengine wengi, ili waweze pia kuwa na kuelezea fursa hii kwa wageni wetu na kuona namna Tanzania ambavyo imeshiriki katika mambo haya makubwa ya mataifa mengine. Lakini katika tourism hii pia tumejikita zaidi katika gastronomy tourism, kwa maana utalii vyakula, na ambapo kuna eneo maalum ambalo tunalitenga kwa sasa pale Coco Beach, na ambalo tutaonesha vyakula mbalimbali ambavyo ni local foods, seafoods, ili pia wenzetu kutoka mataifa mbalimbali waweze pia kushiriki kuona utamaduni wetu wa vyakula katika bara, katika nchi yetu ya Tanzania. Na jambo jingine, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeshakaa na wenzetu wamiliki wa mahoteli kuangalia fursa hii kubwa ya wageni wetu ambao wanatoka nje ya nchi. Zipo hoteli za nyota 5, hoteli za nyota 4, lakini pia kuna madereva, kuna walinzi ambao watalazimika pia kulala kwenye mahoteli yetu. Tumekushakaa na baadhi ya wamiliki wa mahoteli kuhakikisha kwamba tunakuwa na customer care nzuri ambayo inaweza kutusaidia hao wenzetu wakaona Tanzania ni mji wao wa amani. Lakini zaidi pia, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumekubaliana pia na wenzetu wa usalama barabarani kwamba kwa zile siku chache ambazo wageni wetu watakuwepo, tujaribu baadhi ya barabara kuzipunguza foleni kwa kupunguza vyombo vya usafiri kama pikipiki, bajaji, kwa zile siku chache ambazo wageni wetu watakuwepo. Na hii njia kutoka airport tumekusha sema ifikapo tarehe 20 yale malori yote yanayoonekana nje, yale malori ambayo hayana utaratibu, kila mwenye lori atafute parking, kwa sababu kwenye reserve za barabara zile lazima ziwe wazi ili zibaki pia kupendezesha mji wetu. Kwa hiyo tumekubaliana mpaka tarehe 20 hivi vitu vyote vinatakiwa viwe havipo kama sehemu pia ya kufanya mji wetu kuwa safi. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumejipanga vizuri kuhusiana na masuala ya mkakati wa amani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwamba amani ndio kitu cha muhimu sana, kwa sababu tukipoteza instrument hii ya peace and security, Manake watu hawawezi kufanya mambo haya makubwa. Na tukushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu kauli mbiu yetu hii ambayo tunasema accelerating to access kwenye masuala ya energy ni mambo moja ambayo ni muhimu sana. Inawezekana kwa Dar es Salaam tusione umuhimu huu, lakini watu wengi sana bado hawajaingiziwa umeme. Na tunapozungumzia katika Afrika watu karibu milioni 300 waje waingiziwe umeme baada ya kikao chake kikubwa kufanyika mkoa wa Dar es Salaam, nchi ya Tanzania. Dar es Salaam tunaona tuko honored, tunaona tuko respected, and in anyhow lazima tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inatajwa mara kwa mara kama kitovu kikubwa cha amani.
Tanzania kama mwenyeji wa mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatokana na diplomasia nzuri ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameifanya, imezidi kuimarisha uhusiano wa Tanzania kimataifa na kuhusiana na mataifa mengine, na hivyo kupelekea Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika kuichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Sababu nyingine iliyopelekea mkutano huu kuchagua Tanzania kuwa sehemu yake ni kupiga kwa hatua kubwa kwenye sekta ya nishati, ambapo mfano mdogo ni kuweza kupeleka umeme kwenye vijiji 12,318 na vitongoji 64,274 vilivyopo tayari, vitongoji 34,000 vimekwisha kusambaziwa umeme. Kwa hiyo kutokana na ukweli kwamba katika nchi mojawapo iliyofanya vizuri sana barani Afrika kwenye sekta ya nishati, Tanzania ni mojawapo, nayo imekuwa sababu ya pili ya kufanya mkutano huu kuchaguliwa kufanyika hapa nchini kwetu. Mkutano huu utakuwa na faida mbalimbali ikiwemo kuongeza kwa kasi kiasi cha Watanzania watakaounganishwa na umeme ifikapo mwaka 2030 hadi kufikia milioni 13.5, kwani bila mpango huu Tanzania kufikia mwaka 2030 ingeweza tu kuunganisha watu kwa umeme wananchi milioni 5.2. Faida nyingine zitakazotokana na mkutano huu ni pamoja na kuongezeka kwa fursa za uwekezaji nchini, kuimarisha biashara na kuongeza heshima ya nchi yetu kimataifa, ambayo wote tungetamani kuipata kuwa tupate heshima space kwenye duru za kimataifa kama taifa linaloheshimika na taifa linalopigiwa mfano kwenye nyanja mbalimbali. Nataka nitoe wito kwa wetu wote wa Tanzania kuupokea kwa mikono miwili mkutano huu ambao kwa kiasi kikubwa unatuheshimisha kama Watanzania, unatupa heshima kwa rais wetu, na sisi wananchi tuunge mkono kuendelea kwa hali na mali na kuhakikisha kuwa Tanzania panaendelea kuwa na amani na utulivu tunapouelekea mkutano huu muhimu ambao ni wa kihistoria. Toka nchi yetu imepiga hatua kwenye nishati, tumepata mkutano mkubwa wa kwanza ambao utafanyika hapa nyumbani. Toe wito kwenu ninyi waandishi wa habari wote mlioko hapa na ambao hawakufanikiwa kuja, kwamba tutangaze mkutano huu kwa Watanzania waujue, wajue fursa zilizopo, wasiziache zikapita bure, wazichangamkie, wazichukue. Na baada ya mkutano huu tufanye tathmini, tujue kitu gani tumebaki nacho baada ya mkutano huu.